Wanasayansi wameendelea kuwakosoa wanaharakati kwa kile wanasema ni kusambaza ripoti isiyo kweli kuhusu mimea msimbo ya jenetiki, yani GMOs, ilhali teknolojia husika imechukua mkondo wake duniani. Hilo limeibuka siku moja baada ya baraza la mawaziri kuondoa marufuku ya miaka 10 ya matumizi ya GMOs.
Vita vya ubabe kati ya wanasayansi, serikali na wanaharakati kuhusu mimea msimbo ya jenetiki GMOs vimekuwepo kwa mwongo mmoja.
When the President Dr. William Samoei Ruto agreed or decided to lift the ban. It was the most exciting day for us. We are like saying like everybody, God bless our president.
Kwa miaka 10 ya marufuku hiyo, utafiti wa kina umekuwa ukiendelezwa kuhusu GMOs. Mbinu mbadala za kuzuia wadudu sugu wanaovamia mimea zimezinduliwa japo hazijaanza kutumiwa.
And these genetically modified crops have been around with us now for a generation since the early 1990s when they were first adopted, and they have been adopted worldwide without any negative consequences.
Mahindi ni mojawapo ya mimea ambayo imevamiwa pakubwa na viwavi, japo utafiti unaendelea wa kuokoa mmea huu.
Hii maneno ya GMO tunataka itoke kabisa. Juu tunajua the impact of GMO si kwa wakulima peke yake, pia wenye wanakula hizi chakula. Tunajua vizuri sana the impact of GMO. So serikali inataka kutuonyesha, wanajaribu kutuambia kwamba wanataka kutuua. Juu tumejua tukikula hizi chakula ni sumu tunakula kwa mwili.
Wanaopinga bioteknolojia husika wanasema kwamba teknolojia hiyo ya kutengeneza mimea msimbo haiwezi kutegemewa au kuaminiwa 100%. Wanatoa mfano wa kilimo cha pamba huku wakitaja nchi ya Burkina Faso ambako waliegemea mfumo huu wa kilimo na kuachwa na masikitiko makubwa.
Uchunguzi imefanywa, kwa mfano pamba tulienda mpaka Kare Alupe penye test za ilifanywa ikaona kwamba haina madhara kwetu sisi kama wakulima.
Utafiti umekuwa ukiendelea Mtwapa na Thika kutafuta mbinu za kutumia bioteknolojia ili kukabili madhara ya viini vinavyosababisha hasara ya 40% katika kilimo cha mihogo. Serikali iliondoa marufuku ya kilimo cha mimea GMOs kwa madhumuni ya kuisaidia utoshelezaji wa chakula nchini, japo ni dhahiri kwamba siyo suluhu la shida zote za uhaba wa chakula Kenya.
There are many things that can trigger cancer, but GMO is not one of them. And according to the WHO, according to FAO, according to many agencies that are responsible for food safety, including our own National Biosafety Authority, genetically modified crops in terms of their composition and quality and chemistry is not very much different from their conventional crops. So they don't have different side effects from their conventional crops.
Frida Mwaka, NTV, Nairobi.